Sekta ya ujenzi wa meli ya China imedumisha nafasi ya kwanza duniani katika sekta ya ujenzi wa meli kwa miaka 15 mfululizo. Maelezo zaidi ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Kulingana na takwimu zilizopo mwaka wa 2024, kiasi cha ujenzi wa meli kilichokamilika, maagizo mapya na maagizo yaliyopo mikononi ya China kilichangia asilimia 55.7, 74.1 na 63.1 ya jumla ya dunia. Wizara ya Viwanda na Teknolojia ya Habari ya China inasema maagizo mapya na yaliyopo mikononi yamefikia viwango vya kihistoria katika sekta ya ujenzi wa meli ya China.
2024年，我们取得一个非常好 的成绩，无论是我们在市场接单，还是我们组织生产方面呢，都是 取得了长足的 进步的。
Kwa mwaka wa 2024 tumepata mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na maagizo ya soko na usimamizi wa uzalishaji.
这里 说明什么呢？一个 是中国船舶工业的基础雄厚，第二个能够 和全球的优 质 的供应商协作，是大家共同进 步的一个成果。
Hii inaonyesha msingi imara wa sekta ya ujenzi wa meli ya China na juhudi za ushirikiano na wasambazaji wakuu duniani.
所以实际上，中国船舶工业既是中国。
Takwimu za hivi karibuni pia zinaonyesha ongezeko la asilimia 13.9 katika kiasi cha ujenzi wa meli kilichokamilika, ikiwa ni ongezeko la asilimia 58.8 katika maagizo mapya na ongezeko la asilimia 49.7 katika maagizo yaliyopo mikononi mwaka wa 2024 ukilinganisha na mwaka jana. Kati ya aina 18 kuu za meli duniani, China inaongozwa kwa maagizo mapya kwa 14 kati yao. Maegesho ya meli ya ndani yamepita malengo yao ya biashara ya mwaka, ikionyesha ongezeko la mahitaji ya soko.
中国船 舶 工业首次 订 单总体看能够满足 未来近4 年的工作量，这说明啊，中国船舶工业在未来稳定工作方面走 出 了关键的一步。
Maagizo ya jumla ya ujenzi wa meli ya China yanatosha kudumisha kazi kwa takriban miaka 4, jambo ambalo linaashiria hatua muhimu kuelekea maendeleo endelevu ya sekta hii.
中国船 协的预测模型给出的数据表明，每年海运 贸易量增给出的新船的需求啊，大概在2500万到5000 万载重吨 左右，总体来讲还是保持一个上升的趋势。
Misimbo yetu ya utabiri inayotegemea ukuaji wa kiwango cha biashara ya baharini kwa mwaka inadhihirisha kuwa mahitaji ya meli mpya duniani yako kati ya tani milioni 25 na milioni 50 za uzito mzito, na kuna mwenendo wa kupanda kwa jumla.